الحمد لله الذي جعل الكعبة بيت الحرام مثابة للناس وأمنا، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، خير من حج واعتمر، وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kupeleka sala na salam kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah bila kusahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo, kwani ni hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wenye mafanikio hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zanguni, tungali katika miezi ya haji au masiku ya hija. Hivyo basi ni vyema tukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu ibada hii adhim, moja kati ya nguzo tano za Uislamu, ibada ya hija, ibada ambayo ina fadhila kubwa, lakini pia ina nafasi kubwa katika Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliorodhesha ibada ya haji kuwa ni miongoni mwa ibada tukufu mno na pia ibada bora kuliko zingine, kupitia masimulizi ya sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ayyul amali afdal, Mtume aliulizwa ni amali gani au tendo gani lilokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, Mtume akasema kumjibu, imanu billahi wa rasulihi, mosi ni kumwamini Allah na mjumbe wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pakaulizwa tena, thumma madha, kisha ipi amali bora? Mtume akasema aljihad fi sabilillahi, ni kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaulizwa thumma madha, kisha ipi? Akasema alhajjul mabrur, haji iliyokuwa, hija iliyokuwa salama, alladhi laysa fiha rafathun wala fusuqu wala jidal, hija ambayo ndani yake hakuna mambo au maneno mabaya mabaya ya kipuuzi, wala fusuq, wala hakuna mambo ya maasiya, wala jidal, wala hakuna mijadala isiyokuwa na maana. Lakini pia Bi Aisha radhiyallahu anha alipata kupeleka shakwaha au mashtaka yake kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wanamume wamefadhilishwa zaidi katika ibada kuliko wanawake. Akasema, ya Rasulullah, ala nakhruju fanujahidu ma'ak fa inni la ara amalan fil qur'ani afdal min aljihad. E mjumbe wa Allah, hivi nasi kina mama tusitoke kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwani si vinginevyo naona kati ya Qur'ani hakuna amali bora Kuliko jihadi au kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema kumjibu, asema la, hapana, bali ninyi mna jihadi iliyokuwa bora, mna amali iliyokuwa bora mithili ya jihadi. La qitala fiha, la qitala fihi, matendo au tendo ambalo ndani yake hakuna mapigano. Kisha akamwambia wa huwa hajjul mabrur, na tendo hilo ni kuhiji nyumba tukufu ya Makka. Lakini pia katika masimulizi mengine ya Amru radhiyallahu anhu anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Amru sahaba huyu anasema, anasimulia kutoka kwa mjumbe wa Allah kusema alghazi fi sabilillahi walhaji walmu'tamir wafdullah da'ahum faajabuhu wasaluhu fa'atahum. Anasema Mtume, alghazi fi sabilillah, mwenye kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia yake Allah, na yule ambaye anahiji au anafanya umra, basi wafdullah, hao ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, angalia maneno haya jinsi yalivyo, yapime kwa zama zetu sisi, kwamba tunaambiwa sisi ni wageni wa kiongozi mkubwa wa nchi, ni katika hali gani tunakuwa, ni ubora ulioje huu. Akasema daahum faajabuhu, walikuwa ni wageni wa Allah au wanakuwa ni wageni wa Allah kwa sababu daahum, Allah amewaita kupitia wito wa Nabiiullah Ibrahim, waadhin finnas, faajabuhu, wakamuitikia wito wake, wasaaluhu faatahum, kisha akamuomba akawapa wakitakacho. Katika riwaya nyingine inasema waombe atawapa anachotaka, na pia waombe msamaha atawasamehe madhambi yao. Ndugu zanguni, hizi hadithi zote zinaonesha umuhimu na nafasi ya ibada tukufu ya hija. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akahimiza kuna jambo hili kufanya haraka kutekeleza ibada ya haji, akasema badiru ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu. Badiru, ajilu, fanyeni haraka katika kukimbilia ibada tukufu ya hija unapokuwa na uwezo wa mali na afya, kwani mmoja wenu hajui jambo gani lamtokea baada ya leo au kesho. Haya ni mahimizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunako ibada tukufu na muhimu ya haji. Lakini pia ni mengi yanafanywa huko katika haji. Allah anatuambia katika fawaida za haji za kufanya kule, liyashhadu manafi'a lahum wayadhkura isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha at'imul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaitil atiq. A'mali zilizofanywa katika haji, liyashhadu manafi'a lahum, kwanza lengo washuhudie manufaa mbalimbali ya wanadamu na Waislamu, na walitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum, masiku ya hija ya miezi ya hija, kwa kile Allah alichowaruzuku katika wanyama hoa, yani wanyama wafugwao. Fakulu minha, wafanya ibada za kuchinja katika haji, na wale katika wanyama hao wanaowachinja, wa at'imul ba'is alfaqir, na pia wawalishe maskini wanaohitaji. Thumma liyaqdhu tafathahum, kisha wazisafishe taka zao, wapate fursa ya kujisafisha na hasad, kujisafisha na dhulma na maasi mbalimbali. Waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waizunguke nyumba ya kale na kongwe, nyumba ya Kaaba. Hiyo ndiyo kazi inayofanywa katika viwanja vya haji. Ndugu zanguni, tutachukua lahdha basita Muda mchache kuangalia haji, historia yake na ujenzi wake, na ndiyo hasa tunapokusudia zaidi. Allah anasema ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Kaaba ambayo ni harama, ni tukufu, nyumba tukufu, qiyaman linnasi, kwa ajili ya watu kufanya visimamo mbalimbali vya ibada. Wamekhtalifiana wanazuoni kunako ujenzi wa Al-Kaaba katika kauli nyingi sana. Ndazipitia pitia baadhi ya aqwal, lakini hasa nitakaa katika kauli ambayo ina nguvu mno kuliko zingine. Kauli ya kwanza inasema Al-Kaaba ilijengwa na malaika. Allah subhanahu wa ta'ala ana nyumba tahta arshihi inaitwa Baitul Ma'mur. Nyumba hiyo malaika hufanya ibada, iko juu mbinguni. Malaika hufanya ibada katika nyumba hiyo kila siku. Baadhi ya riwaya zinasema wanaingia malaika 70,000 kisha wanatoka, hawarejei tena mpaka siku ya Kiyama, wanaingia wengine. Na huu ni utajiri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiacha ibada zake na viumbe bora wanamtukuza kila uchao na kwa idadi kubwa ambayo isiyomithilika. Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba hii hakikatan ipo na ndivyo ilivyo Baitul Ma'mur. Allah subhanahu wa ta'ala akawaamuru malaika wanaoishi ardhini wajenge nyumba mithili ya nyumba ile, ili malaika wafanye ibada katika nyumba hiyo. Tena mkabala na nyumba hiyo hiyo ya Baitul Ma'mur, hadhwa opposite, yenyewe chini, yenyewe iko juu. Malaika wakajenga nyumba hiyo na wakaanza kufanya ibada malaika walioko duniani. Baada ya hapo nyumba ile wakati wa Nabiiullah Nuhu alayhi salatu wassalam ikafunikwa na mchanga, kama Allah anavyosimulia, inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah. Inna lamma taghal ma', kwa hakika pale ambapo maji yalisheheni katika dunia nzima, hamalnakum fil jariya, tulikuchukueni na kubebeni katika jaria, katika safina ya Nuhu. Wanazuoni wanasema hamalnakum, tulikuchukueni, tulikubebeni. Kwa nini Allah aseme ninyi wakati ni wa Nuhu na watu wake? Jawabu ni kwamba wale ambao waliokolewa ndani ya safina ya Nuh ndiyo baba zetu wale, kwa maana ya kwamba kizazi chao ndio kilichoendelea mpaka hivi sasa. Na ndiyo maana Nuhu alayhi salatu wassalam anaitwa Abul Bashar athani, baba wa pili wa viumbe, kwa sababu ya kisa hichi. Maji yalijaa dunia nzima. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Allah anasimulia ikawa safina ya Nuhu inatembea katika mawimbi makubwa, kaljibali, mithili ya milima, na hali ikawa mvua kubwa inanyesha katika ardhi, lakini pia ardhi pia inatoa maji ya kutosha mengi sana, mpaka Allah aliposema waqila ya ardu bla'i ma'ak wa ya samaa aqli'i wa ghidha al-ma'a. Allah aliposema sasa ardhi meza maji yako, na wewe mbingu acha kunyesha mvua, wa ghidha al-ma'a, na maji yakauka katika ulimwengu. Katika hali hiyo Al-Kaaba ikafunikwa. Hivyo basi baada ya kuja Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ndiyo akapewa ishara na Allah ya kufanya nini? Ya kujenga Al-Kaaba upya na kuizundua. Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id wa Ismail. Kumbuka Ibrahim na Ismail walivyoinua msingi wa ile nyumba. Huo ndiyo mwenendo wa kwanza maswala mazima ya jambo hili. Na kuna kauli Adam ndiye aliyojenga, na kuna kauli Shaithun mwana wa Adam ndiye aliyojenga ile Al-Kaaba. Na wanaosema hivi wanasema, wanatoa aya inayosema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil'alamin. Haika aya kwanza ambayo Hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kumwabudu Allah, lalladhi bibakkata mubarak, ni nyumba ya Makka iliyobarikiwa. Ndiyo hilo wanasema katika nukta hiyo. Na kauli nyingine ambayo ina nguvu mno ni hii inayosema Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiyo alijenga Al-Kaaba. Na hapa tunaanzia tulipoishia katika kisa cha Ijumaa iliyopita. Baada ya Ibrahim kumwacha mwanae Ismail na Hajar mamaye na kurejea katika biladu Sham, miji ya Sham. Na Sham kwa sasa ni miji ya Syria, Lebanon, Palestine na pia Urdun, yani kwa maana Jordan. Hiyo ndio miji ya biladu Sham alikuwa akiishi Ibrahim alayhi salatu wassalam huko. Baada ya kurejea Ibrahim katika miji ya Sham, miji ya Palestine, na kukaa kwa muda mrefu mno, akaja kutembea katika ardhi ya Makka alipoacha familia yake. Kufika kuta mwana Ismail ashakuwa mtu mzima mpaka ameoa, kamtembelea mkwewe au mke wa kijana wake wa kiume, kazungumza naye pale, mengi yalijiri pale, mara ya kwanza, mara ya pili, naacha hapo. Mara ya tatu alipokuja, alipofika katika mji wa Makka, akamkuta Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam wa huwa yabri al-shajar. Ibrahim akiwa anachonga mti, kwa maana ya kuchonga mti, kwa maana ya kutengeneza silaha, mshale au mkuki. Fa idha huma wajhan biwajhin bainahuma, ghafla wakaonana wao, Ibrahim akamuona mwanawe na Ismail pia akamuona baba yake Ibrahim. Mtume anasimulia, fafa'ala ma yaf'alu al-abu abu libnihi, Ibrahim akafanya yale ambayo baba hufanya kwa mwanaye aliyopotea naye kwa muda mrefu, akakumbatiana, akasalimiana, kujuliana hali na kadhalika. Kisha akamwambia, inna Allah ta'ala amarani bi amrin fa'inni bi fihi, mwanangu Ismail, kwa hakika Allah ameniamrisha jambo, nisaidie katika jambo hilo. Ismail akasema, satajiduni insha Allah minal mu'inin, mimi utanikuta akiweza Allah, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala nitakusaidia jambo hilo. Ndipo akaenda katika eneo ambalo malaika alimuelekeza Ibrahimu aende akajenge nyumba ya Allah al-Kaabatul Musharrafa, na hapo ikaanza kujengwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasimulia kwamba ilikuwa ni malaika wanajenga na Ibrahim na Ismail wakajenga. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayti wa Ismail, kumbuka we Muhammad na watu wako walipoanza ujenzi Ibrahim na mwana Ismail ya nyumba hii kongwe ambayo ni tukufu mno. Wakasemaje? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana, e Mola wetu mlezi, taqabbal minna, tukubalie matendo yetu haya, innaka antas samiul alim, kwa wewe ni mwenye kusikia na mjuzi mno. Wanazuoni wanasema fakana yuqarrirani hadhihi au hadha al-aya, hadhihi al-aya au qawla Allah ta'ala rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wakawa wanajenga Ibrahim na mwana Ismail, wanarudia mara kwa mara aya hii inayosema kipande cha mwisho, rabbana, e Mola wetu, taqabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta, wewe, samiun, as-sami'u ni msikivu mno, al-alim ni mjuzi pia mno. Unazoona nasema hii ndiyo ilikuwa hali ya wema wote waliopita, wakifanya amali zao hawajiwekea 100% ya thawabu na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaweka mashaka kwamba amali hii itakubaliwa au la, hawajivunii kwa amali zao, kama Allah alivyowasifia, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajlah annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah amasifia waja wanaotenda mema wakiwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, kusema hao ndio wale ambao wanatoa vile Allah alivyowaruzuku, lakini nyoyo zao zikiwa na wasiwasi Na wanafahamu kwamba watarejeshwa kwa Allah kuangalia amali zao zina ria, zina kujionesha, zina sum'a. Ulaika hao yusariuna fil khairati, ndio wanaokimbilia katika khairi, wa hum laha sabiqun, nao ni wakimbiliaji mno na washindani katika mambo ya khairi. Ndugu zanguni, ikajengwa Al-Kaaba, ikafikia wakati ile Al-Kaaba imekwenda juu mno, Ibrahim na mwanae hawezi kuifikia. Ismail akaleta jiwe kubwa mno akaliweka kando na Al-Kaaba, na Ibrahimu akapanda pale katika lile juu, katika lile jiwe kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa Al-Kaaba. Na jiwe hili ndipo ambapo tunaambiwa ni makamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Jiwe hili pia inaonyesha ishara ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ambapo Ibrahim alisimama kujenga Al-Kaaba, na mpaka leo eneo hilo lipo, na ni sunna katika ukienda haji uweze kusimama katika jiwe hilo au eneo hilo uswali rakaa mbili, ni sunna ukiweza kufanya hivyo. Panaitwa makamu Ibrahim. Na pia kuna athari ya nyayo za Ibrahim wakati amepanda juu ya jiwe lile. Hayo liyashhadu manafi'a lahum, hao ni manufaa na tarehe na historia inayopatikana ya Uislamu katika mji wa Makka, hasa katika Al-Ka'batul Musharrafa. Lakini pia malaika walikuwa ndio ambao wanaleta mawe, baadhi ya mawe. Jibril alayhi salatu wassalam akaja jiwe jeupe kutoka mbinguni, kutoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiwe hili lilikuwa jeupe, Mtume anasimulia, wa huwa ashaddu baydan min al-labani, lilikuwa ni jeupe mno kuliko hata maziwa. Katika riwaya nyingine anasema ilikuwa ni jeupe mno kuliko hata theluji au maji au barafu. Jiwe hili likawekwa katika eneo la ujenzi wa Al-Kaaba, na hili ndiyo Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Na Mtume anasema, anasimulia katika kisa hichi, anasema innaha, hakika hili jiwe lilikuwa ni jeupe, fasawadat bidhunubil adami, likapata weusi mwingi mpaka leo ni jeusi kwa sababu ya madhambi ya wanadamu wanayotenda. Baada ya ujenzi wa Al-Kaaba, Nabiullah Ibrahim akaomba dua nyingine akasema, Rabbana inni askantu dhurriyyati biwadi ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Allah anasimulia kwa kusema, Ibrahim akasema, akaomba dua nyingine, Rabbana, e Mola wangu, hakika mimi nimeweka kizazi changu katika ardhi ambayo haina uoto wowote ile, la shajaratan wala ushban wala nabatan, hakuna miti wala majani wala miti ya mimea. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, liyuqimu salah, jaalia watu wangu hawa wasimamishe swala. Waj'al afidata minan nasi tahwi ilaihim, pia jaalia nyoyo za watu zielekee kwa familia yangu hii. Warzuquhum minathamarati, pia wajalie matunda na mazao mbalimbali, la'allahum yashkurun, ili waweze kumshukuru, kukushukuru wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Faida tano katika aya hii ya mwisho katika mazungumzo ya Kaaba. Moja, nafasi ya mzazi kumwombea dua mwanawe. Mzazi ana nafasi kubwa, na dua ya mzazi haina pingamizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Ibrahimu alichokuwa akifanya, na ndivyo ardhi ya Makka ilivyo na neema za kila aina. Na kinyume yake ni sahihi, kinyume chake ni sahihi. Ukimwombea mabaya mwanao ni rahisi kumpata pia. Jitahidi kukithirisha kuombea wanetu mambo yaliyokuwa mazuri. Lakini pia jambo gani la muhimu sana kuomba? Liyuqimu sala. Jambo la kwanza, tuombe wanetu wasimamishe swala. Swala ndiyo ufunguo wa kheri zote, na pia swala ndio humfanya mtu kuwa mwema. Na kinyume chake ni sahihi. Kuacha swala ndio ufunguo wa maovu yote na humfanya mtu kuwa muovu. Jambo la kwanza. La pili katika faida, waj'al afidata minan nas tahwi ilaihim, pia jaalia nyoyo za watu zielekee kwao. Allah hakutaja watu waelekee kwa nabii, kwa nani? Yani Ibrahimu hakuomba watu wajazane kwa Ismaili, zikatajwa nyoyo. Nini maana yake? Wanaweza watu wakaelekea kwako kwa sababu ya mali ulizonazo au kwa sababu ya cheo ulichonacho.
Lakini sio nyoyo thabiti, maana yake mapenzi wenye mapenzi ya kweli. Lakini matunda ya nini? Ni ya swala, akhlaqi na tabia njema ya Ismail na familia yake ndiyo ambayo itawavuta watu waende kwake, si mali alizonazo. Afidatan minan nas, taksi kasbul qulub, azichume nyoyo za watu kwa upendo, kwa tabia iliyokuwa nzuri. Faida ya nne. Faida nyingine, faida ya nne, ruzukuhum minathamarati, tuwaombee watu wetu maisha mazuri ya kheri, riziki iwe pana kwa wao. Na faida ya mwisho, la'allahum yashkurun, tuwafundishe pia kumshukuru Allah subhana wa ta'ala. Maana yake ni kushukuru kwa kidogo ama kikubwa ulichopewa na Allah subhana wa ta'ala na kukinai, na wafahamu kwamba Allah ashatangaza siku nyingi sana, wa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa kweli nitakuzidishieni. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-ka'bata bayta al-harama mathabatan lin-nasi wa amna. Wa ala thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam khairu man hajja wa'tamara wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kuna jambo hilo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wadallahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'iri sahabatihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur al-muslimina fi Palestine. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara.